KGT ndio alihusika kufuta zile vocal kwenye wimbo wa yule kijana.
Sasa KGT ndio alikuwa producer.
Ehe. Story tamtamu Dula, na story tamtamu wewe.
Maana
Endelea.
KGT ndio alikuwa producer.
ala, wewe ndio ulifuta vocals kumbe za ndugu yako kabisa.
Mimi sikiza brother, ngoja nikwambie katika kufuta vocal, muulize mimi nishafuta vocal zake ngapi?
Ha?
Nyingi sana nimezifuta. Nyingi. Yaani nyingi. Kuna ile zile ngoma ni kuna ni ngoma gani ile? Nadhani hii Nakshi Mrembo pia. Tushairekodi verse ya kwanza ukaniambia toa hiyo top ifute. Sawa, napiga tena tukabakisha back vocals. Ukapita tena upya. Right? Ni kitu cha kawaida ku erase.
Lakini ile haikuwa kawaida kwa sababu ile ilikuwa umetoa vocal zake alafu ukaruhusu mwimbaji aimbe kama kile ulichofuta.
Lakini mimi sikudhamiria.
Ndio shida ilipoanzia pale.
Okay. Aha, Dula, mimi nimependa sana vile ulivyo bring up hii nini situation. Unajua kipindi hicho, sawa, sisi tupo studio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ninajua, ninatambua fika watu wengi hawafahamu kipi kilikuwa ni chanzo cha Alikiba kumvimbia Diamond Platnumz, yaani Alikiba kuvimbiana na mwanamuziki Diamond Platnumz kiasi cha wao kuonekana kuwa maadui na watu ambao hawaelewani vizuri hadi kufikia wakati huu. Sasa leo kupitia mahojiano ambayo nimeyaona, ambayo ni mahojiano ambayo ameyafanya Alikiba mwenyewe, ameweka wazi ya kwamba wimbo wa Lala Salama ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilipelekea wawili hawa kutoelewana vizuri. Inasemekana ya kwamba wimbo huo zilitakiwa zisikike verse kadhaa ambazo ameziimba Alikiba, yaani alitakiwa asikike ndani yake Alikiba, na kwa bahati mbaya akawa hajasikika, na kwa mlengo wa Diamond akaona Alikiba hafiti kukaa kwenye hiyo ngoma, akazifuta verse za Alikiba. Unaambiwa hapo ndipo nsitofahamu, maelewano ambayo sio mazuri kimziki yakaanza kutengenezwa. By the way, ni kupitia exclusive interview ambayo Alikiba ameifanya mwenyewe na ambayo alikuwa anahojiwa na redio yake mwenyewe, akawa ameweka wazi hiyo kama sababu iliyopelekea yeye na Diamond kutoelewana. Licha ya baadhi ya mashabiki kukataa hiyo sababu, yaani kudai ya kwamba haiwezi kuwa sababu, basi wao wanadai ya kwamba zipo sababu zingine. Alikiba yeye anaweka wazi na kusema kuwa hiyo ndo sababu ya Diamond na yeye kutokuwa na maelewano mazuri tangia kipindi hicho. I don't know, mwana Has Bilioni, utakuwa na maoni gani kwa upande wako? Utakuwa na lipi la kuzungumza kwa upande wako? Lakini kwa mjibu wa kile ambacho amekizungumza yeye, anakuambia hiyo ndo sababu kubwa kabisa inayopelekea wawili hao kutoelewana mpaka leo hii. Nitakuwa nikiendelea kusogezea update zingine ambazo zitakuwa zimenifikia. Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili na wewe pia kuendelea kuzipokea.
Alafu mimi nilikuwa kwenye situation pia katika moja mbili tatu. Sawa, wakaja wasanii alafu wakaniambia, "Ah, KGT, sisi tumependa hii beat." Nikatengeneza beat, wakafanya vocals, chukulia hiyo scenario. Alafu baadaye wametoka na ile nyimbo, mimi nisha mix kabisa. Alafu amerudi amekutana ndo Ali anakuja. Sawa, Ali amekuja akawa na insist. Akaniambia, "Ongea na Ali afanye kitu hapa kwenye hii ngoma." Sawa. Mimi nikamwambia, "Ah, ni vitu mnaongea, mmekutana wote studio, what do we do now? Wewe nenda uongee naye." Kweli akaenda akaongea naye, wakaelewana wenyewe. Unaona, akaja. So like mimi wakati wanaelewana, mimi sikuwa, mimi nilikuwa busy na machine.
Wasanii wenyewe wameongea pembeni.
Ehe, huyu hapa kaja Ali akasema, "Ah, like mbona kama iko sawa, kila kitu kimekuwa completed, everything is ready. Mi sioni kama kuna kitu cha mimi kuweka hapa, tayari mziki unajieleza, si ndio bro?"
Yaani you are very right kabisa. Yaani haki ya Mungu.
Akasema kabisa, "Bwana, iko sawa." Yule aka insist, sikiliza, aka insist.
Nikamwambia bwana, hii nyimbo tayari imekamilika kali, mimi nitaharibu.
Na imagine mimi niko kwenye situation gani?
Mimi niko kwenye scenario gani? Alafu you know how long I've been at the studio. I think one time in your life you'd come to my studio. I received you with some other artists, wakina Kasim Ganga.
Exactly.
You know the lifestyle I live.
Yeah.
Bro, I'm real. I don't fake things, bro. Nikamwambia mimi nitakupa mixing zote tatu. Mimi sifuti kwa sababu kwa ubaya ama nini na nini na nini. Na mimi sikupenda vile ulivyonifanyia. Ila mimi natoa hizi vocals, fanya kile unachotaka kufanya. Akafanya, nikatoa kila kitu, nikampa three mixings. Ali ananijua mimi nilivyo. I always put out things.
So na ile ambayo ilikuwa na vocals za Ali pia ulimpatia?
Zote zipo, lakini bahati mbaya baada tulivyofanya nyimbo ya Sheta, hard drive yangu iliungua.
Oh.
So kuna vitu vingi nililose. So like said kwamba mimi si experience loss, I also experience loss, bro.
Ikiwemo hizo nyimbo.
But there's nothing wrong. Because it's just music.
Basi,
You're just doing music and we want to create something productive, eh? You want to make, you want to be productive, right?
oh yeah. Sawa.
Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nimefika pale kwa mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu Honda. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hawa na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary. Na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndiyo iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize, kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi. Watu hawakuamini, wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Gharama ya daraja hili litakuwa karibu bilioni 700, na fedha zote zinatolewa na serikali na hakuna hata fedha moja tuliyokopa. Hii ndiyo maana ya kusema Tanzania tunaweza na Tanzania ni tajiri. Daraja hili litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na kilomita 3.2. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike. Nina matumaini kwamba watamaliza kabla ya muda. Na ndiyo maana ninamuomba contractor na consultant na wasimamizi TANROADS, pesa ipo. Pesa hakuna tatizo. Pesa ya Watanzania ipo. Wafanye kazi usiku na mchana, wawe na shifti nyingi. Wengine wanafanya hapa, wengine katikati, wengine chini, wengine pembeni, bange kunkonko, bange kunuma, ili kazi hii imalizike haraka, ili Watanzania waweze kuifaidi hili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,